Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika ilmu alfiziyai alquran, kwa maana maarifa ya ilmu ya sayansi ya Quran. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, leo tunaendelea na darsa yetu katika kumjua mdudu anayeitwa adhubab, kwa maana nzi. Nzi ana maalumati mengi sana. Allah subhanahu wa ta'ala amewanadia watu akisema, ya ayuha annasu, enyi watu nyinyi, duriba mathalun, Allah anasema mmeshapigiwa mifano. Mifano yenyewe, innal ladhina tad'una min dunillah lan yakhluqu dhubaban. Allah anasema wale ambao nyinyi mnawaabudia mkamwacha Mwenyezi Mungu wa kweli, basi fahamuni watu hao hawana hata uwezo wa kumuumba nzi. Imetumika lan harfu nafi wa nasbi. Nilikosea katika klipu iliyopita, nilisema harfu nafi wa jazmi, la, hii ni wa nasbi. Sawa, hiyo ni sabqul lisan, yani ulimi uliteleza tu. Nilikusudia kusema wa nasbi, lakini nikajikuta nimesema wa jazmi. Kwa hiyo inshallah kwa wasomi au wanafunzi mtarekebisha hapo inshallah, ili mambo yaweze kwenda vizuri. Ndugu zangu, Allah anasema wale ambao nyinyi mnawaabudia, ukiabudia sanamu haliwezi kuumba nzi, ukiabudia mzimu hauwezi kuumba nzi, ukiabudia ushirikina hauwezi kuumba nzi. Chochote utachokiabudia asiyekuwa Allah basi hakiwezi kuumba hata nzi. Wala wijtamau lahu, tena Allah anasema hata kama mkikusanyika mkapeana ilmu na maarifa mbalimbali, tutengeneze nzi sasa tumuumbe, hamtaweza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema hivyo ndani ya Qur'an. Kwa nini wanadamu hawatakuweza kumuumba nzi wao na kile ambacho wanachokiabudia kinyume chake Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tulipokuwa pale Ghazali Muslim School, tulipofika katika aya hii, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema kwamba hawawezi kuumba hata nzi, mashekh zetu alituambia tuweke mstari hapo, tukaanza na kitu kinachoitwa rumuzwe alilmi, kwa maana alama za ilmu. Miongoni mwa mambo ambayo tunataka tuyabainishe ili muone kwa nini hamwezi kuumba hata nzi ni hii tunaita jihazu duran, kwa maana ni sistimu nzima ya mzunguko wa damu katika mwili wa nzi. Nzi mwili wake una jihazu duran, kwa maana una mfumo wa mzunguko wa damu katika mwili wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa ndo nataka tuone yupo anaweza kuyafanya haya? La, isipokuwa ni mmoja wa pekee, naye ni nani? Allahu alwahidu alahad, mmoja wa pekee kabisa.
Mashekhe zetu wakatuambia yuhafidhu jihazu durani ala al-ittisali almunasabi baina alkhalaya min khilali harakati dami almustamirati fi al-ittijahi sahihi wa naqli almawaddi allazimati min wa ila khalaya. Mashekhe zetu wakatuambia yuhafidh jihazi durani ala al-ittisali almunasab, wakasema ya kwamba imehifadhi mzunguko wa damu katika mwili wa nzi, ukiwa mzunguko huo wa damu ndio unapeleka mawasiliano maalum sana yanayokwenda sambamba na kinachohitajika katika mwili wa nzi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo damu inapozunguka katika mwili wa nzi ndipo unapeleka mawasiliano namna ya vile vinavyotakiwa katika mwili wa nzi. Allah anasema ni vile ambavyo mnavyoviabudia kinyume chake Allah, nyinyi pamoja navyo vitu hivyo hamtaweza hata kuumba nzi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Sasa hii inapeleka ittisal, mawasiliano almunasab baina alkhalaya, baina ya zile chembe chembe zinazopatikana katika damu ya nzi, inakwenda katika mfumo wa hali ya namna hiyo. Lakini hii inapatikana kwa hali gani? Min khilali harakati dami almustamirra, ni pale ambapo mfumo wa damu unapokuwa ukifanyika, ukiendelea ule mfumo wa damu, damu ikiendelea kwenda katika mwili wa nzi, katena katika utaratibu uliokuwa mzuri, fi tijahin sahih, kwa maana katika mwelekeo ulio sahihi katika mazingira kama haya. Kwa hiyo mambo yakawa yanakwenda vizuri. Lakini kadhalika wa naqli almawaddi lazima, na damu ya nzi namna ilivyo huwa inabeba mawaddu lazima, kwa maana inabeba vinavyohitajika katika mwili wake huyo nzi, ikiwa protini sawa, lishe na mfano wa hayo vinavyohitajika, basi ile damu ya nzi huwa inabeba hivyo hivyo katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Nani ambaye anaweza kuyafanya haya kama sio Allah subhanahu wa ta'ala? Allah anasema mnavyoviabudia havina uwezo hata wa kuumba nzi katika hali ya aina kadha. Sawa? Tena hizi nakli almawaddi lazima, yani kuchukua zile maadini pamoja na virutubishi vilivyokuwa lazima kabisa, min wa ila alkhalaya, kutoka katika hizo chembe chembe na kwenda pia katika chembe chembe. Yani kuna tabaddulat, kuna wakati chembe chembe inatoa na inapokea. Basi ndivyo jinsi zinavyokuwa katika mazingira kama hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini wayatasifu damu fi jismi adhubaba, na imepewa sifa au damu inayopatikana katika mwili wa nzi ya kwamba sifa yake hiyo damu biannahu adimu launi, ni damu ambayo haina rangi. Damu ya nzi haina rangi. Usiue nzi ukatarajia utapata damu nyekundu au ya bluu au ya kijani, haina rangi damu ya nzi katika hali za aina kadha. Tunakwenda vizuri eh? Tunakwenda sawa sawa. Manil fa'il, nani mfanyaji wa haya? La ahada illa Allah. Sawa. Lakini wayakhtalitu maa alkuriyati damawiya, lakini hii damu ambayo imekosa rangi ambayo ni damu ya nzi huwa inachanganyika pamoja kuriyati damawiya na chembe chembe za damu ya huyo nzi mwenyewe, allati tatakawan bishaklin asasi min mawaddin duhnia, chembe chembe ambazo Mwenyezi Mungu namna alivyoziumba katika mwili wa nzi zimeambatana na chembe chembe za mafuta. Yani chembe chembe za damu ya nzi zina mafuta pia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezijalia kuwa katika mazingira kama haya. Unajua kwa nini? Kwa sababu nzi ni kiumbe mdogo, alafu pamoja na udogo wake, maana yake mishipa yake itakuwa midogo zaidi. Kwa hiyo ili chembe chembe ziweze kupenya vizuri, lazima ziwe na vilainishi, kwa maana mafuta ambayo yatakayosababisha kutembea vizuri katika mwili wa nzi biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema wale ambao wanaabudia asiyekuwa Mwenyezi Mungu wa kweli, basi wajue wao na hicho wanachokiabudia hawataweza kuumba hata nzi, hata kama watapeana maalumati ya aina kadha. Kwa hiyo hizi chembe chembe zimetengenezwa kutokana na mafuta ya aina kadha ambao hutembea katika mishipa ya nzi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Anaweza kuyafanya haya ni mmoja tu wa pekee, naye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika tunasema inna hadhihi alkatlatu duhniya, yani ili gao au ili fungu la mafuta ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliumba kwa huyu mdudu ambaye anaitwa nzi, tatahakamu bishaklin kabiri fi shakli tajwifi aljismi. Mara kadhaa Allah ameyaweka mafuta hayo kwa wingi wa kutosha kabisa, tena fi shakli tajwif, katika sehemu yenye uwazi katika mwili wa nzi. Allah yale mafuta ameweka kwa wingi katika sehemu yenye uwazi katika mwili wa nani? Wa nzi. Binaan ala almakani alladhi yahtawi ala hadhihi almawadi ad-duhniya bishaklin akbar. Hapo tunapazungumzia mahala ambapo Mwenyezi Mungu ameweka mafuta haya kwa kiwango kikubwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo yapo katika maeneo hayo ambayo tunasema ni maeneo ya tumbo, ndio maeneo yenye tajwif, yenye kuwa na uwazi, ambapo Mwenyezi Mungu ameweka mafuta pale kwa wingi, ili mafuta haya ndiyo yanatashakali, yanatengeneza khalaya, zile chembe chembe ambazo zinatembea na damu katika nini? Katika mwili wa nzi. Anayeweza kuyafanya haya ni mmoja wa pekee, naye ni Allah tabaraka wa taala katika mazingira kama hayo. Tunaenda sawa? Amma anil awiyati damawiya, lakini ima ukizungumzia mishipa ya damu inayopatikana kwa huyu nzi, walqalb, na moyo, ukazungumzia moyo wa nzi ambao tutakuja kuona katika darasa lake, lakini na ukazungumzia mishipa ya damu ya nzi ambayo tutakuja kuona katika darasa lake, fa innaha taqau fi hujratin tusamma at-tamur. Hivi yani mishipa ya damu pamoja na moyo, hivi vinapatikana katika sehemu ya mwili wa nzi. Kwa wataalamu wa ilmu ya masala ya sayansi katika ilmu al-Quran wanasema pericardial chamber. Hii ndio inakuwa katika mazingira kama hayo. Pericardial chamber ndio tunaita at-tamur katika lugha ya Kiarabu, ndio sehemu inapatikana moyo, ndio sehemu inapatikana mishipa ya damu katika mwili wa nani? Wa nzi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Anaweza kuyafanya haya jamani ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hii tunapozungumza hii at-tamur inapatikana wapi? Walladhi yamtaddu min an-nihayati al-khalfiyya ila nihayati al-amamiyati lilbatin. Hii ni sehemu ambayo inapatikana kuanzia mwishoni mwa nyuma kabisa ya mwili wa nzi, mwishoni kabisa, huku nyuma kabisa mwishoni mwa mwili wa nzi, ila nihayati al-amamiyati lilbatni, mpaka sehemu ya mbele kabisa huku katika sehemu ya tumbo la nzi, ndipo panapatikana sehemu inaitwa hujratu at-tamur, ambayo hii ndio imehifadhi moyo pamoja na mishipa ya damu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah ameyafanya haya kuwa katika mazingira kama haya ili damu iweze kufika vizuri katika maeneo yote yanayopatikana katika mwili wa nzi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akasema hawataweza kuumba hata nzi iwapo kama watasaidiana wao kwa wao, wapeane maarifa, wapeane ujuzi. Maarifa haya ni ngumu sana mtu yote kuyafanya. Nzi ni kiumbe dhaifu, na wanaoabudia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, vinavyoabudiwa pia ni dhaifu, kwa sababu pia vimeshindwa kuumba hata kijinzi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni jihazu duran, system ya mzunguko wa damu katika mwili wa nzi. Mfanyaji wa haya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, bila shaka hapa tunasema wataiyaha udhunun wa'iya, mwenye sikio linalosikia basi bila shaka kasikia na kazingatia na anauona ukuu wa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia viumbe wake. Ndugu zangu, na mwisho kabisa niseme Allah subhanahu wa ta'ala tunamuomba awarehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, shukrani sana mwalimu kwa darsa zuri, na tumeona namna ambavyo nzi Hasa katika masala mazima ya mwili wake na mfumo wake kwa ujumla. Lakini mimi swali langu liko sehemu moja. Tunaona nzi mfumo wake wa umeng'enyaji uko nje, na anapomeng'enya nje manake anatema wale enzymes wanameng'enya na kisha anachukua kama majimaji.
Sahih.
Sasa je, yale majimaji yanayochukua yanakuwa yameambatana na protini pamoja na baadhi ya vitamini vingine, au katika umeng'enyaji anachukua baadhi tu ya kile anachokipata ili baadaye achukue sehemu nyingine kwa ajili ya kuchanganyia protini kupatikana na vitamini mbalimbali?
Sahih. Swali zuri sana al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, ni kwamba nzi katika kula kwake anameng'enyea chakula nje, kwa maana anapopata kile chakula anakimwagia enzyme.
Naam. Naam.
Baada ya kumwaga ile enzyme inaozesha kile chakula kwa wakati huo huo, alafu yeye ananyonya kama majimaji. Kwa anaponyonya yale kama majimaji, maana yake yale majimaji sasa yatakwenda katika mwili wake na yatakwenda kuwa na virutubishi vyote vinavyohitajika kama alivyo mwanadamu.
Sawa.
Kwa mfano, akitaka madini ya calcium inatakiwa anywe maziwa mfano, au ale samaki baadhi wakiwemo dagaa na mfano wa hayo. Si anataka calcium, basi huyu ataipata ile calcium.
Ndio.
Lakini akitaka vitamin C huyu apate machungwa na mfano. Kwa hiyo yale mahitaji jinsi yanavyokuwa kutokana na mfumo wa vyakula, na wao ndio hivyo hivyo. Kuna wakati anaweza kupata chakula ambapo kikawa kina baadhi ya madini mengine hakuna ndani ya chakula hicho. Kwa hiyo atapata vyakula tofauti tofauti. Ndio maana utaona anakula mahala tofauti tofauti katika mazingira kama haya biidhnillahi alkarim.
Naam mwalimu. Shukrani mwalimu. Pia bado nina swali la kuongezea kidogo.
Tayib.
Tumeona kwamba ili mfumo wa damu uende vizuri wa nzi unahitaji kiwango cha mafuta.
Sahih.
Sasa kiwango cha mafuta kinahifadhiwa sehemu ambayo iko wazi.
Sahih.
Je, ikiwa kama atakuwa sehemu hii ambayo iko wazi ina nafasi ndogo mfano katika ile tumbo lake ambalo lina balance. Je, ikiwa kwamba kiwango cha mafuta kilichopo katika ile sehemu ambayo iko wazi ni madogo zaidi, je, kuna uwezekano wa kiwanzi kuendelea kuishi au maisha yake yakawa yameishia hapo?
Inategemea, kikiwa kitakuwa kidogo zaidi maisha yatakuwa yameishia hapo, kwa sababu khalaya zitakuwa hazipatikani, kwa maana chembe chembe zitakuwa hazizaliwi. Kwa mfano, tunaona hata kwa mwanadamu.
Naam.
Mwanadamu pia damu yake inapotembea huwa inatembea na baadhi ya mafuta pia, na hasa ile damu ambayo inakwenda katika sehemu ya mishipa midogo midogo kabisa ile hasa inayokuja katika ngozi na mfano wa hayo.
Naam.
Hapa katika sehemu ya hadbatul kabid, katika ini la mwanadamu, wakati damu pale inatengenezwa huwa kunatengenezwa vitu inaitwa righwatu damu, povu la damu. Lile povu la damu ndio linakuwa ndani yake lina mafuta sasa.
Ndio.
Kwa hiyo damu inapopelekwa katika ile mishipa midogo midogo inakwenda na kiwango cha righwa cha lile povu, na lile povu linakuwa mbele, yani kama vile brush vile, yani kilainishi, inalainisha ile damu iweze kupita vizuri biidhnillah. Na huyu ndio jinsi alivyo yeye sasa, ana mafuta kabisa, ambayo mafuta hayo ndio anatengeneza zile chembe chembe ili zitembee vizuri, kwa sababu mishipa yake ni midogo zaidi katika mazingira kama haya. Na ndio maana tunasema ametakasika Mwenyezi Mungu aliyomuumba nzi, na wengine wote wakashindwa kumuumba nzi.
Sawa, asante mwalimu.
Tayib, ahsan.
Naam, shukrani sana mwalimu.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.